Sio wewe kijana. Yaani wewe swala kuvunja mimi ndoa yangu wewe kwamba mimi nilichekelee. Wewe mpumbavu nini? Wewe kenge nini? Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe utaveshwa vikuku mguuni humo.
Nisalimie kwanza.
Nani akusalimia?
Hatuna haja ya karibu yako.
Eh? Naye anataka sema, bosi unataka ongea? Wewe ukoongea wewe?
Ah we.
Au kuna mwingine?
Sikiliza. Mimi nina akili zangu timamu. Sawa eh? Na wewe sijakujua leo wala juzi. Nimeanza kujua toka muda mrefu sana. Kwa hiyo na akili zangu mimi siwezi nikakaa nikaanza kukusengenya wewe. Nikusengenya wewe kwa lipi? Tunashirikiana mambo mangapi? Sasa mbona uko hivi?
Hiyo ndio salamu.
Haya sasa hizi.
Sijaziona. Unatoka wapi?
Kwa hiyo ndio maana uko hivi.
Unatokea wapi?
Nilienda kwa mama.
Kufanya nini?
Nilimpelekea unga.
Fanyaje?
Nilipeleka unga kwa mama.
Unga wa humu ndani?
Ndio.
Umechota unga?
Ndio. Alinipigia simu, hawana kitu chochote nyumbani.
Wewe mbona kwa unielewi? Eh? Mimi ndo mwenye mamlaka ya unga humu ndani. Huwezi kuniambia umechota unga bila kunihusisha mimi. Unaanzaje? Ha?
Wewe unachekesha kweli.
Umenielewa? Sichekeshi.
Kwa hiyo mpaka swala la unga nikushirikishe wewe.
Si ndo naitafuta mke wangu. Wewe utafuti unaletewa tu hapa. Yule ni mama yangu mzazi mimi sawa, lakini unga ni wa mimi. Na wakati yeye anapiga simu, wewe mimi nijulishe. Nielekeze kuwa mama amepiga simu hapa au ametuma message hana unga. Mimi ndo na mamlaka kukwambia wewe peleka au acha. Haya kama umeisha, yeye ashibe si tusishibe. Eh.
Mume wangu unanishinda tabia.
Umechota kiasi gani?
Mimi sijapima. Nimeingia ndani, nimedibua, nimepeleka.
Ah, umeingia umedibua umepeleka.
Eh.
Kwa hiyo mamlaka ya kwako. Sasa naenda kuangalia kipimo ulichodibua. Kama umedibua hapa kufikia kilo 2 kilo 3, hapa siku 2 hatuli. Ndio nakuelekeza hivyo, naingia humu ndani na kwenda kuchunguza huo unga. Pakitokea pana shimo la unga umezibua, humu hamupikwi siku 2. Mifumo ya chakula ifuatwe. Umeelewa? Na kwenda kutazama humu ndani unga uliochota.
Jamani, huyu mwanaume yukoje huyu? Mimi sipata kuona mwanaume kama huyu. Mwanaume mchoyo hivi, yani mpaka mamake mzazi. Mimi nafikiri kwa ndugu zake tu. Kwa ndugu zangu tu, yani mpaka kumbe mpaka kwa ndugu zake.
Ah.
Naona kutoka.
Mimi Huu kwa kutoka huu.
Sawa mume wangu. Ubarikiwe.
Mbona leo umechelewa sana? Kazi ilikuwa ngumu?
Kazi ilikuwa ngumu mume wangu. Si unajua saa hizi muda wenyewe huu. Mara kuchimbua chimbua sijui miti sijui nini. Kazi ngumu.
Yatapita.
Ah, Kawaida mume wangu.
Yatapita. Basi wewe pumzika, mimi.
Haya, haina shida.
Naelekea kwenye mihangaiko kidogo.
Sawa, lakini si umekula?
Mimi hapa niko tayari. Hapo mimi niko tayari, hamna shida.
Haya.
Haya.
Huyu mwanaume sijui yukoje jamani. Sasa mimi nitakula nini? Chakula chote amemaliza, mimi nakula nini sasa hapa? Mimi nakula nini jamani? Hizi changamoto jamani. Yaani ajali kabisa uwepo wa wenzake. Yaani ajue kama chakula ni muhimu. Sasa ya mazingira gani haya? Sasa mimi nakula nini sasa hizi? Na ninapata wapi chakula cha kumpa mtoto nakula mimi napata nini? Yaani na ile aliyotoka ndo akitoka ameshatoka arudi tena hapa. Ah. Ah. Ah.
Mungu mengi ya kuku mayai.
Shemu.
Eh, shemeji.
Karibu. Karibu kabisa maana umekuja muda mwafaka.
Asante sana. Isha. Aya, kweli. Blaza vipi?
Tumbo ndugu wangu.
Shemeji, kweli mko kwaje?
Mimi hata sielewi kwa kweli.
Blaza, shem vipi?
Mimi hata sielewi. Na sielewi tumbo limeanza saa ngapi ya Mungu.
Blaza. Sasa shem, sikia. Mimi nafuata baskeli kwanza Jabali hapa tumpeleke hospitalini. Dakika mbili.
Haya Shem.
Afika mbali. Amefika mbali. Hii ndo tafsiri ya kula nje. Na hiyo ndo kala ya kula nje, na kila siku nakuelekeza chakula changu akili huyo ovyo.
Na mimi nilijua tu ndio maana hata nilikuwa sikusupport.
Na siumwe kweli mimi nzima. Kila siku nakuelekeza chakula wale nje.
Choyo.
Umeelewa? Kuna watu wanakuja hapa hawajahesabiwa. Wafikie kula haiwezekani. Umeelewa?
Mume wangu mbona una tabia mbaya hivi lakini? Eh?
Haya, chukua hapo tuingie ndani.
Sasa mume wangu tabia utaiacha lini lakini?
Siwezi kuacha. Kuacha haiwezekani ke wangu. Tuingie ndani tukale chakula.
Sasa mume wangu tukajifunga ndani mpaka
Cha kwetu ke wangu, chakula cha kwetu. Twende ndani.
Vipi?
Shemeji nile.
Nini shemeji nini?
Nile.
Ule chakula cha kupika nani? Chakula cha nani ule wewe? Mwanaume mchoyo.
Lakini mnapokuja shemeji nakula cheti.
Ule wapi?
Nitania tu.
Yaani hapa baba hauli.
Mimi na wewe si watani.
Hapa baba hauli. Mimi sina utani na wewe. Hapa baba hauli. Wewe umeishia kunawa tu, utakunywa maji hapa uondoke. Unakumbuka ulichonifanyia siku ile kwako? Ona.
Masiala tu yale. Mimi nilikuwa nakutania.
Masiala. Ah, na mimi nipo kwenye masiala na kutania.
Mke wangu. Ongea na ndugu yako ni mege mbili.
Kwa hiyo mpaka nimwambie. Wewe si ule.
Shemeji. Ni mege mbili.
Umege mbili. Shemeji lile.
Lakini mimi siku nilikuwa nakutania tu.
Basi na mimi leo nakutania. Tulia hivyo hivyo kama moja. Na kwanza shemeji yangu kipenzi. Tayari?
Eh.
Futa kwanza mdomoni. Nawa tena. Kunywa kwanza maji shemeji. Kipenzi changu, kipenzi. Tayari? Na sasa nyanyuka hapo uondoke. Au simama pale msubiri mke wako muondoke zenu. Usinitanie.
Shemeji hapo unamaanisha?
Yaani niko serious. Hivyo nadhani siku ile mimi haikuniuma? Ile siku niliumia sana. Ugali na chintoche kuninyima mimi. Eti hali hapo. Hali hapo kusogeza maji kabisa. Ai, sewe shemeji, nimekuvulia kofia.
Ila mdogo wangu nyama hizi. Ulianza kuziroast?
Vipi na chumvi dada?
Tamu. Yaani nimeweza sana kuipika.
Basi dada, nilikuwa nakuwaza wewe utanichamba.
Hamna.
Mtaua.
Niweza sana kupika.
Eh.
Mtaua.
Shemeji.
Ha?
Ugali na chintioche. Mweupe. Na chintioche.
Utaua.
Nitaoa.
Utaniua.
Hivi siku ile kufikiria kama unaweza kuniua mimi. Sijasahau. Utakula kwa macho. Dagaa wakubwa wa miba miba.
Utani tule, utani.
Ah, basi na mimi nakutania shemeji.
Mimi ni mege.
Shemeji nakutania. Shemeji bwana.
Mume wangu bwana kula kidogo. Nyinyi si yaani nyinyi mnapenda masiala.
Dada.
Dada tuheshimiane.
Bwana weka chini sahani tule bwana.
Kwenye mambo kama haya dada, naomba tuheshimiane. Kwenye mambo kama haya nataka tufanyeje?
Wewe mimi nakwambiaga roho ngumu, uelewi.
Tuheshimiane.
Wewe roho ngumu.
Mimi nina roho ngumu kwenye kula kama wewe. Kuki kwa nguruwe, mtenda akitendewa.
Hapo hakuna mwanamke mchoyo shemeji. Umeelewa? Wewe jenda leba wewe. Wewe jenda leba. Wewe kuninyima mimi wali wako hapo. Sawa. Umeushindwa.
Ni ushindwe? Eti umeushindwa, ni ushindwa mimi wali huu? Dada tule. Umeshiba, nyanyuka, ondoka na mume wako. Nitakula nitamaliza.
Mke wangu.
Kwa sio chakula kingi hiki.
Msogezeni maji ya kunywa. Mimi sitaki hizo mada zenu hizo.
Mke wangu ongea naye.
Ongea naye. Nguruwe kwa nguruwe.
Ah. Bwana shemeji. Noma.
Ha?
Yaani huu ugali huu bwana shemeji.
Chakula gani?
Alafu nilikuwa nina njaa.
Kula.
Hapa. Ah, hii sufuria.
Sasa weka huku bwana, weka hapo.
Yule mtoto pale kwanza, yule mtoto pale hali.
Yeye anakula mlenda.
Yule mtoto pale yule pale hali yule. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi bwana shemeji, huu unaenda huu. Kwenye swala hili la mlenda hili.
Ndio mlenda.
Mlenda yaani au Ana hatari sana.
Sasa mbona unazoa nyama zote?
Unaona?
Wewe kunisifia huko sinabidi anisifie shemeji yako, unanisifia wewe?
Kwani kwi? Mimi dada, mimi sitaki kusifia wewe.
Nasifia nani tonge nazo mega hizi? Kwa mimi nikusifie tongizo?
Yaani kwani dada yangu mimi sitaki kunisifia?
Ah, unataka kunisifia.
Yaani lazima umsifie.
Ah, kwa hiyo umenituma aje ufanye visivyo.
Ah, sio kama nimemtuma yeye anakula kajua watoto wake.
Sasa ulaji gani huu? Anakula ulaji gani?
Sasa na wewe si ule na wewe.
Wewe mimi naumia.
Na wewe si ule.
Wewe mimi unga wangu umeelewa?
Kwani wewe huwezi kumega matonge kama haya?
Mimi nawezaje kumega matonge kubwa kama hayo?
Kwa nini ushindwe? Kwa nini ushindwe?
Kwa nini magana amekuja kunikomoa hapa? Ha?
Bwana kula bwana. Ah.
Sasa ugali huu mimi nazila.
Wewe unajua kupika pilau mtu akula.
Ugali mimi nazila. Na wapo ufiki tena hapa. Mimi nakwambia hapo ufiki tena.
Wewe
Usinishike, niache, usinishike. Wapo ufiki tena.
Kwa hiyo unalia.
Na ufiki tena wewe hapa. Yaani ugali huu kila utoke. Na mtoke wote hapa sitaki kuoneni hapa. Pumbavu.
Bwana shemeji haya haya. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Pumbavu wewe. Nilikuwa nafanya hivi makusudi tu. Huyu nilisikiaga majuzi alikuja na dalili yani hapa aliyokamfanyia. Na mimi nilikuwa nafanya hivi makusudi tu.
Na mimi nimejua tu kama unafanya makusudi.
Yaani huyu kwa sababu nilijua tu kwamba huyu lazima kuna kijicho fulani kitafanyaje kitanitoka. Huyu dawa yake sasa kumkomoa, tabia hii mbadilike. Yaani kwanza na siku nyingine inabidi dada unakuja unaleta ugali na ugali tena wali na maharage. Unajua na maharage?
Pilau.
Pilau inakwama kwama hapo inakana wali na maharage, yaani ule wali mweupe ule.
Tumboni. Sasa kakangu.
Ule ukiunanili ule unachokifanya ule utakuta yani shingoni hapo unaenda kukalia.
Sasa kakangu wali na maharage matoki kama hayo.
Ah? Kanseleleko. Yaani kwenye wali maharage kanseleleko. Yaani ule unakuta unaenda tu.
Ila shemeji yako amemkomesha.
Inabidi awe na adabu. Sister siku anakuja ananiambia, Sister LILIAN anakuja ananiambia, ukimwangalia mpaka michozi inamlenga huko, nikasema sasa tulia, wala usiwe na mapepe.
Ndio.
Dawa yake ipo.
Mmoja tu.
Yaani huyo nikienda nikikutana naye, jambo nitakaloenda kumfanyia. Tongi langu mimi kikawaida ndio hizi hapa hivi.
Ndio, mimi nakujua.
Ile sasa nilikuwa nataka kufanya tu kumwadabisha huyu. Sio kwa maana jicho lilivyokuwa linanitoka hapa.
Mpaka alikuwa analia.
Na sasa yule dada wake ndio hiyo, ndio hapo hapo.